Ni undugu, chezeni kwa amani. Hapa tuna wataalamu wa michezo wanakuja kuangalia vipaji. Wako watu wataonekana wana vipaji vikubwa, watapelekwa Simba na Yanga, watapelekwa Azam, watapelekwa Taifa Queen. Huu ni mpira, hii ni burudani. Hakikisheni wana Madaba wanaburudika. Zaidi ya yote, tunawatakia kila la heri, na tuseme sasa tumefungua mashindano rasmi.
Hapa Madaba tumewezesha timu zaidi ya 50 za kwenye level, kwenye hatua za vijiji na clubs. Hizi zote tumeviandalia vifaa vya michezo kwa maana jezi na mipira. Jumla ya vifaa vyote vimegharimu zaidi ya milioni 20, lakini tumeandaa vifaa watakapotoka kwenye hatua ya vijiji, watakapokuja kwenye hatua ya ushindani kwenye kata, tumeandaa pia vifaa kwa kata zetu zote. Kwa hiyo tutawatoa kwenye vijiji na kwenye clubs, tutawaleta kwenye kazi ya kata. Kwenye kata tutatengeneza combine timu ya pamoja ya kata ambayo itakuwa imechukua wachezaji wazuri kutoka katika kila eneo. Kwa hiyo wale wachezaji wazuri katika eneo mahususi la kata watakuja kushindanishwa kwenye ngazi ya wilaya, ambapo pia tutakuja kupata timu moja ambayo itawakilisha wilaya nzima. Tunaamini kwenye hatua hiyo tutakuwa tumepata wachezaji wazuri sana ambao tunaweza pia kuwapeleka kwenye soko la michezo. Kwa hiyo lengo letu ni kuibua vipaji toka chini mpaka kufikia kwenye hatua ya wilaya, ambako tunaamini tutapata wachezaji wazuri, tutaunda timu ya halmashauri ambayo sasa itaanza sasa kwenda kujifua na timu zingine maeneo mengine, lakini pia tutapata nafasi ya kuonekana na wadau wa michezo, na hivi vijana wetu wanaweza kupata ajira katika sekta hiyo. Lakini tumekusudia kukuza vipaji kwa sababu tunaamini tukiwawezesha vijana katika michezo tutawafikisha kwenye uchumi mzuri.
Mimi ni mtaalamu wa kutafuta vipaji kwa ajili ya timu ya taifa la Tanzania. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta vijana, maana nimeona kuna ujasiriamali hapa. Kwa hiyo kuna ujasiriamali mwingine unao wewe mguuni. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa wale rafiki zangu, ukicheza vizuri, mbunge tushawasiliana, tunataka tuanzishe kitu kikubwa. Kuna ligi inaanza hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwa karibu kwa ajili ya kubeba watu kupeleka Tanzania. Maana kuna Tanzania kubwa, kuna Tanzania Ruvuma, Tanzania Dar es Salaam.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.